Naam, mpenzi mtazamaji wa DMTV News, siku ya leo ni siku ya pekee kabisa ambayo katika pitapita yetu tumekutana na dada yetu mashuhuri, mtamu, anajua kuimba. Ukimsikiliza ana sauti inamtoa nyoka pangoni. Natamani tu ajitambulishe basi kidogo ili tumsikie na tumjue anaitwa nani. Dada yangu karibu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastasia Amon Stanley, natokea hapa hapa Morogoro, mtaa wa Nguvu Kazi.
Wow, Ana, tumefurahi kuwa na wewe katika kipindi chetu hichi cha Imba Usikike. Kwa hiyo natamani sana watazamaji wasikie sauti yako. Je, unapenda kuimba ili watu wasikie na wajue kipaji? Unajua kipaji ni kizuri. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani kinaweza kukufanikisha. Unatamani uimbe watu wasikie?
Ndio.
Labda kabla hujaimba Ana, natamani tu tujue umeanza kuimba lini?
Mimi hiki ni kipaji ambacho tuseme nimezaliwa nacho kwa sababu toka nipo mdogo, nipo darasa la 3, nilianza kuimba kwaya kanisani nikiwa na umri mdogo. Nimeimba kwaya na nilikuwa naimba vizuri mpaka sasa naimba, nimefanikiwa tu kurekodi wimbo wangu mmoja. Hivyo pia bado yani naimba tu kwenye matamasha hivi, kwenye praise team kwaya hivyo yani.
Wow. Si unaongea vizuri, una confidence. Na ninaamini kuna kitu kikubwa ndani yako ambacho Mungu amekubariki. Watazamaji wanatamani kukusikia. Jamani, mmesikia. Ameanza kuimba muda mrefu kwenye matamasha, lakini pia amebarikiwa kuimba au kuandaa wimbo mmoja wa audio. Na ana ndoto, ana future ya kuandaa vibao vingi. Wewe utasema kwamba ana kipaji, na je, mpo tayari kumpokea? Ana, unawaambiaje watazamaji? Je, wakikupokea ni nini ambacho labda wakitarajie?
In short, naomba wanipokee tu kwa hivi hivi ambavyo naimba. Naamini tukiendelea kusapotiana tutafika mbali.
Okay, basi nafikiri bila kupoteza muda watazamaji, najua wewe pamoja na mimi tunatamani kuisikiliza sauti ambayo imemtoa nyoka pangoni. Kula chuma hicho. Imba tu wimbo wote, si ya wote tu.
Sawa. Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu. Na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee, nikiwa bado napumua, jina lako ndilo nitajivunia, tena sitaki kitu cha kunikataza kuwa chombo chako.
Wow, inatosha. Inatosha. Mtazamaji wa DMTV News, kula chuma. Nafikiri umesikia mwenyewe. Hii ni sauti ambayo imemtoa nyoka pangoni. Dada Ana, Anastasia nani?
Anastasia Amon Stanley.
Anastasia Amon Stanley. Kwa kweli hongera, Mungu amekubariki, unacho kipaji. Una kipaji kikubwa. Wow. Okay, jamani, watazamaji mmemsikia. Umesikia namna gani ambavyo ameimba dada yetu. Ana kipaji kikubwa. Sijui wewe unasemaje, lakini binafsi nimeshuhudia ana kipaji kikubwa kikubwa. Na amesema anatarajia kuleta vibao vingi. Tunaomba mumsupport jamani. Tunaomba tumsupport. Hivi vipi unapatikana katika mitandao ya kijamii?
Ndiyo, napatikana kwa jina la Anastasia Mziwanda.
Wapi hapo Anastasia? Watajie kabisa kwamba tujue Facebook, Instagram, TikTok, YouTube.
Kote kote napatikana kwa jina hilo hilo, TikTok, Instagram, Facebook, kote Anastasia Mziwanda.
Jamani, mmesikia, anapatikana TikTok, anapatikana Facebook, anapatikana YouTube. Anastasia Mziwanda. Anastasia Mziwanda kwa mama yake. Karibu.